Ombi la halmashauri ya unyunyiziaji maji mashamba la ufadhili wa shilingi milioni 700 za kukamilisha utekelezaji wa mradi wa chakula wa Galana/Kulalu huenda likaridhiwa katika muda wa majuma mawili yajayo. Waziri wa Maji na Unyunyiziaji Maji Mashamba Sicily Kariuki amesema mazungumzo kuhusu kutengwa pesa zaidi za kufadhili mradi huo yanaendelea miongoni mwa mashirika husika.
Mradi wa shamba la ekari 10,000 wa Galana/Kulalu wa thamani ya shilingi bilioni 7 ulinuia kufanyia majaribio aina bora zaidi ya vyakula na mifugo pamoja na mbinu bora za kilimo. Hata hivyo, mradi huo ulikumbwa na changamoto kadhaa baada ya halmashauri ya unyunyizaji maji mashamba kufutilia mbali kandarasi ya kampuni ya Green Arava kufuatia tofauti kuhusu masharti ya maktaba baina yao. Wakati huo, mradi huo ulikuwa umefikia asilimia 85 na sasa halmashauri ya unyunyizaji maji mashamba inaitaka hazina kuu kutoa shilingi milioni 700 kufanikisha kukamilika kwake. Waziri wa Maji Sicily Kariuki anasema pesa hizo huenda zikatolewa hivi karibuni.
That conversation is at the point of discussion for eventual conclusion in the coming 2 weeks. The investment and the determination for government to make sure that the land that is available, this project, and indeed commercialization of the project becomes a reality so that we can also have the community in the neighborhood benefiting.
Kariuki anasema jamii zinazoishi karibu na mradi huo zitapokea mafunzo kuhusu mbinu bora za kilimo ambazo wanaweza kutumia mashambani mwao ili kujinufaisha. Aidha, mradi huo utatoa nafasi za ajira kwa jamii hizo pindi mradi huo utakapokabidhiwa sekta ya kibinafsi.
This phase of the model farm will come also with additional capacity building of the communities that are surrounding this project for them to also own and be part of this, but importantly to also equip them with farming skills so that then they can be able to apply the same in their farms around this area.